Sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi wanadamu, ametupa silaha mbili muhimu sana, akili na uhuru. Akili tumepewa ni silaha, tuitumie namna gani tutaweza kupangilia malengo yetu. Tuna malengo gani sisi? Tuna matakwa gani? Tuna mikakati gani? Tutumie akili yetu. Uhuru tumepewa ni tuwe na uhuru katika kuhakikisha yale malengo, na ndio wanazuoni wakazungumza kwamba mwanadamu ni musayyarun ghairu mujbar. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alotuumba ana maamrisho ametuwekea, lakini akakupa wewe nafasi kuchagua, wataka kumtii au wataka kwenda kinyume na yeye. Lakini masikitiko kwamba kuna wanadamu waweza kumkhalifu Mungu, washindwa kumkhalifu mwanadamu mwenzake. Aweza kwenda kinyume na matakwa ya Mungu, lakini hawezi kwenda kinyume na matakwa ya kiumbe mwenzake. Hatujui mwanadamu huyu tumuite, labda aitwe kondoo. Kwa nini aitwe kondoo? Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa yuwasafiri kwenye meli. Meli kama ile ni kama mfano wa meli ya jahazi ya Nabii Nuh, imepakia na hayawani ndani yake. Kulikuwa kuna tajiri mmoja. Tajiri huyu jeuri sana. Jeuri, maana jeuri, wajua maana jeuri? Yaani ni jeuri kiasi cha kuwa la urikum illa ma ara, kile anachotaka yeye ndiyo kinachokuwa. Kimwambia bwana, lakini fanya hivi, mimi nataka hivi. Sasa kulikuwa kuna bwana mmoja mtu mzima ana hikma sana, akaambiwa kuna nafasi nzuri ya kuweka hawa hayani wako chini. Kaambia usiniingilie, mimi nitafanya vile nitakavyo. Yaani amekorofisha wale wenye kusafiri ndani wote hawana raha. Kuna mtu mzima mmoja ana hikma, akasema leo ngoja huyu bwana, tukiwa mjini watufika hapa, tuko baharini pia ametukoma hapa, wache nimtie adabu. Akamwambia bwana, mimi nitaka uniuzie kondoo mmoja kwa bei utakayo, niko tayari. Akamwambia huwezi kununua kondoo wangu wewe. Akamwambia mimi nitaweza kununua. Kwani ni bei gani kondoo? Tuseme kondoo 5,000. Yeye akamwambia kondoo 20,000. Akamwambia niko tayari, niuzie kondoo mmoja. Akamuuzia. Yule bwana akasema leo nimempata huyu, nitamtia adabu maishani mwake, aheshimu watu. Yule mzee akamchukua yule kondoo, akaja naye mpaka kwenye ukingo wa ile meli, akamrusha majini. Wale kondoo wengine watazama, wajua tena kondoo wakimwona mwenzao amefanya jambo na wao wote hufuata. Ikabidi sasa kondoo wafuate, kila kondoo yuaja yajirusha. Wa kwanza bila kuangalia kule ndapo kujirusha wapi, la huyu ameruka na mimi nitaruka. Jamanini, kuweni na makini, huyo mwenzenu amerushwa, yeye hakuruka yeye mwenyewe. Lakini madamu ni hapa na mimi nitachupa hapa hapa, nitajitosa hapa hapa. Kondoo wa pili, yule bwana ajaribu kuwazuia, akimzuia huyu kondoo huyu aja kwa huku, akimzuia huyu, wakajirusha wale kondoo wote mpaka wakamalizika. Bwana akamwambia, kwa malengo gani wewe umeyafanya namna mambo kama haya? Akamwambia, la, mimi ni kondoo nimemnunua mimi mwenyewe, raha yangu nimeona nimtoe kafara, nimemrusha. Siko katika masala ya faa Au haifai? Bila shaka tukubaliana sote kuwa haifai kumrusha hayawani majini, lakini mimi nina mazingatio hapa nayataka. Nataka nikufikishie kwamba Mwenyezi Mungu sisi binadamu ameturuzuku akili na uhuru. Akili namna gani tutaweza kuchagua twataka jambo gani, malengo gani twayataka. Uhuru, njia gani tutaitumia kufikia katika yale malengo. Tumeona hapa kondoo amerushwa kwenye meli, amerushwa majini. Hawa wengine hawakurushwa, lakini madamu mwenzao amejirusha, hata kama uko kwenye matatizo na sisi sote. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule aliyokwenda ni kondoo mwenzetu, na kuna wanadamu waishi namna hii. Maadamu ni fulani, hata kama yeye ako kwenye balaa, hata kama kwenye matatizo, madamu ni yeye amesema, sote twendeni. Jamanini, sisi ni binadamu, si kondoo. Sisi ni binadamu, tumepewa silaha mbili. Wale ni hayawani. Kondoo mmoja tu akishakushika njia ni hivi basi, hata kama kuna tatizo gani, kuna tatizo gani, wote wataandama, hakuna hata mmoja atathubutu kurudi. Lakini leo kuna binadamu nao waishi, utafikiri ulaika kal an'ami bal hum adall. Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani, hao ni kama wanyama, bali wao ni afadhali hao wanyama, kwa sababu wanyama Mwenyezi Mungu hakuwapa akili hiyo ya kuweza kufikiria, ya kuweza kutazama, ya kuweza kujua undani wa mambo, ya kuweza kuchunguza, ya kuweza kupeleleza. Mungu hakuwajalia. Huwezi kukuta wanyama wamekaa washauriana. Lakini kuna binadamu nao waishi namna hiyo. Fulani akisha kusema jambo fulani wote hey! La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasa ukifika kwenye siasa, maadamu kiongozi fulani wa siasa ashazungumza, fikiria alolizungumza lina natija gani, lina faida gani, lina uzuri gani, lina umuhimu gani, litakufikisha wapi, litakupeleka wapi, usije ukajutia baadaye. Madamu yeye ameshasema, sisi akisha kusema amesema. Wewe kuna ya Mungu aliyoyasema huyafuati, huwaje ukayafuata ya mwanadamu? Wewe kweli ni kiumbe wa kisawasawa? Wewe kuna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia fanya hivi, fanya na hili, tembea njia hii, usifanye hili, na wewe enda kinyume totally. Kwa nini leo upelekeshwa na mwanadamu? Wewe tukuite ni mtu gani wewe? Hukukubali kupelekeshwa na Mungu, lakini wewe ulijifanya mwerevu sana, leo wapelekeshwa na kiumbe. Kiumbe mwenyewe yeye yuwakutumia wewe kwa malengo yake yeye, si kwa malengo yako wewe. Leo masikitiko makubwa sana, tutakuta watu wengi wafuata watu, wafuata mkondo bila ya kutumia silaha hizi mbili, akili na uhuru. Si yeye alokupa akili, si yeye alokupa uhuru, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuelezea, kisha akakuonesha kwamba wewe umepewa uhuru, akakwambia inna hadainahu sabila, sisi tushamuongoza huyu mwanadamu njia ya kujua hili ni zuri na hili ni baya. Lilobakia imma shakiran wa imma kafura. Wataka fuata, usipotaka hakuja kulazimisha, akupa khiari. Kwa nini wewe uwe lazima umfuate fulani na alani na faltani? Huna akili, huna uhuru. Kwa hiyo hebu hivi vipimo viwili, hizi silaha mbili, zitumie itakiwavyo, zitumie mahala pake. Akili umepewa ili uweze kuelewa zuri na baya, ili uweze kuchagua lengo lako, ili uweze kuchagua mwelekeo wako, kisha ukapewa na uhuru. Uhuru namna gani, ni njia gani utaifuata kufikia haya malengo, namna gani utafuata na utachunguza natija ya haya malengo. Wa ila wengi wanajuta hapa hapa duniani kabla akhera. Na dalili mimi nitawapa kama kwa mfano, nikupe mfano. Viongozi wa siasa, kwa nini hawawadumu na wafuasi aina moja?
Ushaona wewe? Kuanzia demokrasia Kenya, kuna watu wana chama hicho hicho kimoja. Kwa nini kubadilisha chama leo chama hichi, kesho chama hichi? Kwani tatizo ni jina, tatizo ni watu? Jina halina tatizo, itwa jina lolote haliwi na tatizo, kwa sababu jina halifanyi, wanaofanya ni waliofuata lile jina. Lakini jina kama jina ni lile lile jina. Kwa mfano leo niwape, kuna watu wana matimu, tuseme hapa kuna wananyuki sijui Congo Boys. Sasa ile Congo Boys leo ina wachezaji hawa, kesho na wachezaji hawa, lakini Congo Boys ni ile ile. Sasa ile jina kama wananyuki halina tatizo kama lile jina. Tatizo ni hawa walioko chini. Wakiwa wazuri lile jina huwa zuri, wakiwa mahodari lile jina ukaambia timu fulani nzuri. Si timu, ni wale wachezao ile timu. Lakini wewe timu ile ile, tukua hii timu ya kwetu Kenya ite Brazil, ndio imekuwa Brazil, ndio itateza kweli kama wale watezao Brazil? Fungua hayo madarzeni na kwa sababu si jina, ni nani? Ni wale watu wenyewe. Sasa kwa nini vyama vya kisiasa hawa hawa leo watajiita jina fulani, kesho mubadilishe jina nyinyi? Na ndio Waswahili wakasema msemo mzuri, msitu ni ule ule, au nyani ni wale wale, msitu tu tofauti ni mwingine. Sababu gani? Hawataki kuzitumia hizi silaha mbili. Silaha ya kwanza tumesema ni nini? Akili ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Silaha ya pili tumesema ni nini? Jiangalie na mimi na wewe, twatumia hizi silaha mbili, twatumia akili yetu au twapelekeshwa tu? Sisi nimekuwa kama kondoo, akiruka mmoja kwenye maji na sisi twaruka. Na ni wengi tuko namna hiyo, hatutaki kutambua. Usikubali kuwa kondoo, usikubali kufuata tu bila ya kutumia akili yako. Huku nendako ni wapi? Tungilia mwanzo, mimi najirusha wapi? Majini nitaweza kuogelea? Hakuna papa hapa. Nikichoka nina kitu gani nitaweza kukishikilia? Utaingizwa wewe, wenzako watoke, kisha ubakie wewe, huna mahala, hujui namna ya kujiokoa. Kwa hiyo ni muhimu sana tutumie hizi silaha mbili, akili na uhuru tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.